Pale unapokuwa na mifugo mingi kidogo unaweza ukawa unakutana na changamoto kama hizi hapa. Unaona? Huu muhindi kama vile unataka wote tena hizi. Hawa ni bata bwana. Hawa hapa. Hawa bata wanakata haya mahindi, pamoja na kwamba pana huo waya wa fence, lakini bado kuna bata ambao wanafanikiwa kukata mahindi. Ili eneo wamelikata sana hili eneo hili hapa. Sasa kuna ule mwaka jana walikula hili eneo karibia lote. Hapo palikuwa hapana fence pia, na hili shamba palikuwa pana mahindi walikula. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinakuwa zinatokea humu. So far kuna ka mvua fulani ambako kamenyesha. Kwenye comment embu niambie huko kwenu gunia la mkaa kama hili mnanunua shilingi ngapi? Hili gunia sisi tunanunua 20,000 kwa ajili ya vifaranga, na actually gunia moja na nusu hivi unaweza ukatumia kwa ajili ya vifaranga. Kama unaweza, watu wanauliza kwamba vifaranga unaweza ukawawekea moto mpaka lini? Vifaranga wakiwa wadogo unawawekea moto mpaka lini? Hawa hapa sasa hivi hawawekewi moto. Na kifaranga huwa anakuwa na changamoto ya joto anapokuwa anakuwa na changamoto ya joto anapokuwa hajaota manyoya. Maana kifaranga akiwa mdogo kabisa huwa anakuwaga na ngozi, huwa anakuwa na ngozi. Unaweza ukatofautisha. Umeona kama hawa ukiwachukua hawa wameanza kuota manyoya, wana manyoya. Sasa akiwa na manyoya kama hivi, basi anakuwa na uwezo wa kujitengenezea joto. Kwa hiyo hapo ndipo utakapoacha kumwekea jiko, utaacha kumwekea jiko, anakuwa hana uhitaji wa joto la ziada sana. Na kwa mfano hawa ni chotara Sasso, hawa ni baada ya wiki mbili, kwenye wiki mbili mpaka wiki mbili na nusu wanakuwa tayari wameshaanza kuweka manyoya. Kwa hiyo unaacha kuwawekea hivi. Alafu pia kitu kingine unaweza kuangalia ujazo kwenye banda. Maanake wakiwa wengi sana kwenye banda kama hivi unavyowaona, unaona kabisa wameenea kwenye banda. Hawa ni 400, unaona wameenea kwenye banda. Kwa hiyo kama wameenea hivi kwenye banda, basi unaweza ukaacha mapema kuwawekea joto, kwa sababu hili banda actually linakuwa limetengeneza wanakuwa na joto, ila kama wapo pungufu basi unawawekea joto. So far hapa tuna, kwenye video iliyopita nilikupitisha kwamba ninataka niweke banda hapa. Tumeanza tumeweka hizi nguzo. Hili eneo hapa patakuwa pana mlango. Hili banda litakuwa halitaenda juu sana. Unaweza kuona urefu wa hizi nguzo sio halitaenda mbali sana. Na kitu ambacho nimeamua, huu mlalo kwa mfano kwenye hili banda, unaweza ukaona hii bati ambavyo imelala, tunaita slope. Hii slope hapa nimeweka ni ndogo sana. Kwa nini nimeweka ndogo sana? Nimeweka ndogo ili bati, urefu wa bati uongezeke, yani bati ifike actual maeneo fulani ili kuzuia mvua isiingie. Lakini huu ukuta nimeutumia huu ukuta ni kwa sababu mbili au tatu. Moja, nitazuia huu ukuta kuendelea kunyeshewa. Mbili, huu ukuta utanisaidia material ambayo ilitakiwa niyajengee hapa ya bati, basi huu ukuta tayari upo. Ni kama hivi nilivyofanya kwenye hili banda. Hili banda nimelijenga upande huu, lakini ukuta wa huku umenisaidia kupunguza idadi ya material ambayo ningejenga. Ni tofauti na kama vile labda ningeamua niliweke banda hapa lijengwe na pande zote nne. Mimi pia hicho kitu kidogo kwa bajeti ndogo ambayo huwa ninaitumia, basi huwa ninazingatia pia. Hii ni KingoFarm. Kama bado huja subscribe, basi ninaomba ufanye hivyo. Naomba ufanye hivyo. Umeona hawa kuku wakikaa wakitulia hapa, unaona wanajikuna sana. Umeona? Umeona? Karibia wote wote. Sasa hii ni dalili ya kwamba kuku wako wapo na utitili, wapo na utitili. Kwa hiyo ukiwakamata ukawaangalia, unaweza ukaona kitu kama hiki wanacho, watakuwa wana utitili. Ukawakamata, ukiwaangalia kwenye ngozi huu ndani, ukiwachunguza, basi unaweza ukaona umeona kuna element ya utitili huu hapa. Sijui kama utakuwa unaona vizuri kwa umbali, wanao utitili huu. Sasa unawawasha, unawafanya wawe wanajikuna sana. Kwa hiyo hapa inatakiwa nitumie dawa inaitwa Expert. Inaitwa Expert. Hii dawa ipo vizuri sana, inatibu utitili vizuri sana. Kwa sababu hao wapo idadi chache, sio wengi sana, naweza nikakamata mmoja baada ya mwingine nikawatibu. Na utitili una shift, ni hatari pia. Ni hatari pia kwa kuku wengine kama hawa hapa. Alafu pia itatakiwa umwagwe kwenye hili banda. Utitili upo katika form ya hiyo dawa ya Expert ipo katika powder form. Kwa hiyo inatakiwa watibiwe mapema iwezekanavyo ili kupunguza hivi, kwa sababu kuku anakuwa na stress, alafu kunenepa pia kwa kuku kunakuwa ni kipengele. Kwa hiyo unaweza ukaona unalisha kuku lakini kuku hawanenepi, ni kwa sababu ya utitili. Dawa ya Expert ni muhimu sana. So far hii ni KingoFarm. Kama bado hujasubscribe, basi ninaomba usubscribe.